Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, karibu mwana sports mwenzangu, mimi ni Voice of Siraji, unaweza kuniita Mr. Hello Again kutokea hapa Mwendokasi, na nizidi tu kukushukuru wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia na kukichagua kituo hiki kuwa nambari moja kwa kukupa updates na habari ambazo zime make headlines huko duniani. Sasa bana, leo TFF kupitia kamati ya tuzo imeweza kutoa majina na categories za tuzo za NBC Premier League, lakini pia kombe la shirikisho. Kupitia kurasa yao Instagram wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, na taarifa hiyo ilikuwa inasema kamati ya tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefanya uteuzi wa washiriki katika makundi mbalimbali ya tuzo hizo. Tuzo hizo zimegawanyika katika makundi matano ambayo ni tuzo za kombe la shirikisho la Azam Sports, tuzo za ligi kuu ya wanawake SWPL, tuzo za ligi kuu ya NBC, tuzo za utawala na tuzo za ligi nyingine. Orodha kamili ya tuzo hizo za wateule kwa wake ni kama ifuatavyo, au sio bana eh? Na hapa wakaanza na tuzo za kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo katika kategori ya kipa bora yupo Benedict Haule kutoka Singida Big Star, kuna Djigui Diarra kutoka Yanga, kuna Abdullahi Idris kutoka Azam. Lakini pia katika kategori ya mchezaji bora wanaandika kwamba wateule watatangazwa Jumapili Mei 21, 2023 baada ya mechi ya nusu fainali ya pili. Na katika kategori ya mfungaji bora anasema mshindi ni yule atakayeongoza kwa kufunga mabao mengi. Wapo wachezaji wenye mabao 4 wameondolewa katika orodha hii kwa vile timu zao zimeshatolewa na idadi ya mabao waliofunga tayari imepitwa. Hadi sasa wachezaji ambao wana nafasi katika timu tuzo hizo ni Andrew Simchimba kutoka Ihefu, yeye ana goli 7, timu yake imeshatoka lakini mabao yake hayajafikiwa. Kuna Clement Mzize, yeye ana goli 6, timu yake inaendelea. Kuna Abdul Suleiman Sop kutoka Azam, yeye ana goli 3, timu yake inaendelea, au sio bana eh? Sasa baada ya hapo wakaweka tuzo za ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC. Na hapa katika kategori ya mchezaji bora kuna Mzamiru Yassin kutoka Simba, kuna Fiston Kalala Mayele kutoka Yanga, kuna Bruno Gomes Brazil huyu kutoka Singida Big Star, kuna Djigui Diarra kutoka Yanga, kuna Saido Ntibazonkiza kutoka Geita Gold na klabu ya Simba. Wameandika hivi kwa nini? Saido Ntibazonkiza kabla hajajiunga na klabu ya Simba msimu huu, katika hafu ya kwanza alikuwa anaitumikia timu ya Geita Gold na ambako alifanya makubwa zaidi, na baadaye katika dirisha dogo alisajiliwa na klabu ya Simba. That's why hapa kamati ya tuzo imeweza kuweka Geita Gold na Simba kwa sababu ni msimu mmoja, au sio bana eh? Sasa kipa bora kuna Aishi Manula kutoka Simba, kuna Djigui Diarra kutoka Yanga, kuna Benedict Haule kutoka Singida. Katika kategori ya beki bora kuna Dickson Job kutoka Yanga, kuna Henock Inonga kutoka Simba, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, kuna Shomari Kapombe kutoka Simba, kuna Mohamed Hussein kutoka Simba. Na katika kategori ya kiungo bora kuna Bruno Gomes kutoka Singida Big Star, kuna Mzamiru Yassin kutoka Simba, kuna Stephane Aziz Ki kutoka Yanga, kuna Clatous Chama kutoka Simba, kuna Saido Ntibazonkiza kutoka Geita Gold na klabu ya Simba, usio bana eh? Na katika kategori ya kocha bora kuna Nasreddine Nabi kutoka Yanga, kuna Hansi Pluijm kutoka Singida, kuna Roberto Oliveira kutoka klabu ya Simba. Sasa hizo ni kategori chache kuhusiana na tuzo za ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana ya NBC Premier League. Lakini kuna tuzo ya mchezaji chipukizi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na hapa kuna Clement Mzize kutoka Yanga, kuna Edmund John kutoka Geita Gold, kuna Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Na hapa pia kuna kikosi bora, wakaandika kwamba kikosi bora kitatangazwa siku ya sherehe za tuzo. Na katika kategori ya timu yenye nidhamu kuna KMC, Ruvu Shooting na Tanzania Prison. Sasa kuanzia kwenye kategori ya timu yenye nidhamu kuna watu wamekuja kukosoa vikali kutokana na hiki ambacho wamekifanya hapa. Wengi wakiuliza mbona klabu ya Yanga haipo katika timu yenye nidhamu, kwa sababu Yanga ina kadi chache kuliko timu nyingine za njano, lakini pia haina red card. Na watu wakakompea na timu kama Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prisons, ni timu ambazo wanasema zimejaa red card na njano nyingi. Kwa hiyo wanaona kama vile kuna namna hivi TFF wamepuyanga kuhusiana na tuzo hizi. Sasa nikupitisha kwenye comments kidogo za watu ambao wamekuja kuzungumzia swala hili, na katika comments katika kurasa hii ya Instagram ya Tanzania Football na Ligi Kuu, kuna mtu yeye amekuja kusema kwamba vigezo gani vimetumika kupata kiungo bora, uimara wa Yanga. Hapa alikuwa anataka kuandika ulitegemewa, yeye akaandika ulitemea, uwepo wa Khalid Aucho, lakini kwenye orodha hayumo, au hiyo kamati imekariri. Mwingine akaja kusema timu yenye nidhamu inawezaje kuiacha Yanga ambayo ina kadi chache kuliko timu yoyote unayoichukua Prison na KMC, akaweka emoji fulani hivi ya kushangaa. Kuna mwingine yeye amekuja kutoa matokeo yake kabisa, akasema mchezaji bora Mayele, kipa bora Diarra, beki bora John Job, kiungo bora Saido, kocha bora Nabi na kinda bora Mzize. Akawa amemaliza hivyo. Anyway, hizo ni comment za watu ambazo wao wamekuja kutoa ya kwao kutokana na namna ambavyo kamati ya tuzo imeweza kuaddress swala hili. Lakini pia kupitia kurasa ya Ahmed Ali, yeye amekuja kuzungumzia namna ambavyo timu yake imetoa wachezaji wengi kuliko timu nyingine, au sio bana? Sasa ni kama mtu ambaye anajigamba. Si unajua bana maneno ya Ahmed Ali. Ahmed Ali kupitia kurasa yake ya Instagram, yeye aliweza kuja ku screenshot andiko ambalo aliposti Twitter, na akawa ameandika kwamba Simba ndio timu iliyotoa wachezaji wengi katika orodha ya wachezaji wanaowania tuzo za ligi kuu ya NBC. Jumla tumetoa wachezaji 7 na wawili wamejirudia, hivyo wapo 9. Hii ni ishara kuwa tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana. Ubora wao unaweza usionekane kwa sababu hatujatimiza malengo yetu msimu huu, lakini ukweli utabaki kuwa tuna wachezaji bora mno. Kifuatacho sasa tuongeze bora wengine ili tutengeneze kikosi bora cha msimu ujao. Hongereni wachezaji wote wa Simba mlioteuliwa kuwania tuzo mbalimbali. Au sio bana? Sasa ndivyo ambavyo Ahmed Ali kama afisa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba ameweza kuaddress kupitia kurasa yake ya Instagram. Au sio bana? Sasa nimekusogezea taarifa hiyo kuhusiana na tuzo, na wewe unaweza ukapita katika tuzo hizo ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comments nini maoni yako, na unafikiri wapi TFF wamepuyanga ama unafikiri wapi wamefanya vizuri zaidi kupitia comment section hapo. Mimi ni Voice of Siraji, endelea kutufuatilia kupitia Mwendokasi TV. I'm signing out mpaka wakati mwingine, bye bye.